Mende, sisimizi, chawa, kunguni, siafu zinaweza kutumika kichawi. Mtu anakataa, lakini anasahau wakati wana wa Israeli walipokuwa mateka, kabla hawajatoka mikononi mwa Farao, kulikuwa na chawa, kulikuwa na inzi,
Ndio. Ndio.
nzige.
Ndio.
Wewe unaona tu masiafu yamejikusanya kwenye kona ya nyumba yako. Wewe unafikiri ni nani? Ni tours. Unafikiri ni utalii. Jua kuna kitu chako kinatafunwa pale.
Ndio.
Mama mmoja aliwahi kulalamika, anafanya usafi, anamwagia mpaka zile sabuni za kisasa kabisa, anasafisha nyumba yake vizuri. Haipiti nusu saa, mende kwenye kabati, mende, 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 mende. Puliza dawa, puliza dawa, piga deki, fanya usafi. Inapita tu siku moja, mende, mende, mende. Wewe unafikiri mpaka ukitembea mjini kule ukitembea mjini, unafikiri wajinga wale watu. Unafikiri wajinga wale watu wanatembea mjini, sumu ya panya, sumu ya mende, sumu ya nini? Utitiri, sumu ya nini tena?
Kunguni.
Na kumbe mnazijua. Kunguni, sumu ya nini? Ya panya. Sumu ya nini tena? Kiroboto. Twende pamoja, nini tena? Sumu ya nini? Chawa. Sisimizi. Sumu ya nini? Watu wamejaa kule mjini wanauza sumu ya panya, sumu ya mende, sumu ya utitiri, sumu nini? Why? Ni kwamba watu wachafu sana.
Hapana.
Sasa kuna kitu ni uhalisia, vingine ni nguvu ya giza.
Ndio.
Utaanza kununua sumu, wewe utamaliza sumu, utamaliza sumu, utaspray, utaspray, utashangaa vile vidudu haviishi. Kumbe vinatafuna uchumi, vinatafuna afya yako, vinatafuna nyumba yako, vinatafuna watoto, kwa sababu shetani hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya kitu mahali. Yaani mchawi hawezi kuloga mtu bila kumwekea kitu
Ndio.
cha kichawi.